Ningependa kushiriki na wewe neno la Mungu kutoka katika kitabu kile cha Luka, Luka Mtakatifu sura ya 18 na mstari ule wa kwanza. Pamoja kwamba tutaweza kusoma maandiko labda mengi mengi kidogo, nitakupa tu hayo mawili. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza na Daniel sura ya 6 mstari wa 10. Nasoma Luka 18:1. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Katika andiko hilo lina maneno ya kushangaza kidogo. Huyu ni Yesu Kristo anazungumza na watu, anatumia neno gumu kidogo kuhamasisha maombi. Na darasa langu leo ni maombi. Tuseme wote maombi. Yesu Kristo aliyejaa upendo na hekima nyingi na huruma na kujali watu bila kuingilia uhuru wa watu. Lakini hapa katika andiko hili Yesu Kristo anatoa sentensi ya kushangaza. Anatumia neno imewapasa. Neno imewapasa kwa lugha ya Kiingereza ni must. Sasa must ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sentensi hii ni sentensi ngumu kidogo, na hasa inatolewa na Yesu Kristo kwa wanafunzi wake. Anawaambia sasa ni lazima kumwomba Mungu. Imewapasa maana yake lazima. Ukiona jambo ambalo Yesu Kristo analazimisha lifanyike, tayari wewe unajua hilo jambo sio la kawaida. Jamani, haleluya. Lakini anaunganisha na kipengele cha mwisho pale, anasema wala wasikate tamaa. Tuseme wote, wala wasikate tamaa. Tena tuunganishe maneno yote mawili. La kwanza, imewapasa kumuomba Mungu siku zote. Tena wala wasikate tamaa. Tena Yesu Kristo anajua sana mambo kuhusu maombi, kwa sababu amekuwa akiyafanya kwa maisha yake. Kwenye maombi ndiko ambako kuna kukata tamaa kwingi sana, na hasa watu wanapomwomba Mungu na kutopata majawabu ya yale wanayoyaomba, watu wanakata tamaa. Lakini Kristo Yesu anatufundisha kimsingi, hasa anatulazimisha tuombe, alafu tusikate tamaa.
Shike mkono jirani yako, mwambie uombe na usikate tamaa. Mwambie tena rafiki, uombe na usikate tamaa. Nataka nizungumze mambo machache. Maombi huwa na upinzani mwingi sana. Pamoja na kuwa maombi yana nafasi ya kwanza kwa mtu aliyeokolewa. Kwa mtu aliyeokolewa kumuomba Mungu sio swala la hiari. Kuwa na mazoea ya kumuomba Mungu kwa mtu aliyeokoka ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yana nafasi ya kwanza kwa mtu aliyeokoka. Sentensi yangu ya pili, maombi ni kiini cha maisha yetu mapya. Maombi ni kiini cha maisha yetu mapya. Kama ni kiini cha maisha yetu mapya, lazima tutajua kwamba maombi ni mahali ambapo shetani anatupa mishale yake mingi. Ndiyo maana yana ugumu mkubwa. Lakini sio hilo tu, hata tunapoamua kumkaribia Mungu wetu kwa maombi, utu wetu wa kale ndani mwetu huwa unachukia sana, yani mwili. Ndio maana kutangaza kwa mfano maombi ya kufunga, utaona Wakristo wanapokuwa wanyenyekevu, kwa sababu wanachoka hata kuongea sana hawawezi, wanakuwa kimya. Kama maombi ya masaa 72, ukikuta Wakristo wana maombi ya masaa 72 utafurahi. Wanakuwa wanyenyekevu kabisa, wanakuwa wapole kabisa, wanaongea taratibu, na saa nyingine hata kuongea hawapendi. Mwe kuona hiyo kitu eh? Bwana Yesu asifiwe. Mwili. Lakini nataka kuambia maneno yafuatayo. Mungu husema nasi kupitia maombi kwa utulivu. Mungu husema na sisi kupitia maombi kwa utulivu. Yesu Kristo anatulazimisha kuomba kwa sababu anataka apate nafasi ya Mungu kusema na sisi. Ukitaka kuwa mtu mkuu, inakupasa kuwa muombaji bila kujali gharama. Tukimsikiliza na kumfuata Yesu Kristo kwa mafundisho na matendo yake na huduma yake, tutagundua jambo la kushangaza. Kwenye huduma ya Yesu Kristo hakukuwa na jambo ambalo haliwezekani. Hakukuwa na jambo ambalo halina majawabu kwa huduma ya Yesu Kristo. Kila jambo lililopelekwa kwa Yesu Kristo lilipata majawabu, tena kwa namna rahisi tu. Siri ilikuwa ni nini? Siri ya majawabu kupatikana kwa urahisi kwenye huduma ya Yesu Kristo ni muda mwingi Yesu aliyoutumia kwenye maombi.
Ulimfanya atumie muda kidogo kutatua matatizo ya watu. Leo tuna muda mwingi tukihangaika kutafuta ufumbuzi wa matatizo ya watu, na tuna muda mdogo wa kukaa mbele za Mungu. Kama tutapata muda wa kutosha kukaa mbele za Mungu, tutapata majawabu ya kutosha kwenye maisha ya watu. Lakini haitakuwa rahisi, inataka tuamue kuudhibiti mwili na kelele zake, kuudhibiti ukisasa na kelele zake, na kukaa mbele za Bwana ili kusikia sauti kutoka kwa Bwana kwa ajili ya watu wa Mungu. Muda mwingi mbele za Mungu kwa maombi unaleta utukufu maishani mwako, na kama ni huduma kwenye huduma yako, na kama ni kazi kwenye kazi yako, na kama biashara kwenye biashara yako. Sisi Wakristo kumuomba Mungu haijawahi kuwa hiari. Na kama yuko mtu anayemuomba Mungu, lazima tuwe tunajua yuko Mungu anayejibu maombi hayo. Ndiyo maana Yesu Kristo alitumia masaa mengi kwenye maombi, akatumia muda kidogo kusolve issues. Na Yesu sio mnafiki, anatulazimisha kufanya jambo la kimungu ambalo yeye ni maisha yake. Leo kundi dogo kwenye jamii ya Kikristo ni kundi la maombi. Kusanyiko dogo kwenye jamii ya Kikristo ni kusanyiko la maombi. Lakini kitu cha ajabu na cha kushangaza ni kwamba watu wengi wanatamani mambo makubwa yatokee kwenye maisha yao. Wanatamani wawe na majawabu juu ya maswali yao. Wanatamani wawe na ushindi dhidi ya upinzani wanaokutana nao, lakini hawako tayari kuwa na muda mbele za Mungu. Haitakuwa rahisi. Nimekuja hapa kukwambia mafundisho mengi ya kizazi hiki kuhusiana na maombi yanawaelekeza watu kuombewa. Uongo kweli? Kweli. Inaonekana kama maendeleo kwamba tutakuwa na maombi, tutaombea mtu mmoja mmoja. Kuna kazi nyingine tunajipa ambazo sio za muhimu kabisa. Tutakuwa tunaombea mtu mmoja mmoja. Na kuna wengine wanasema tutakuwa na intercessors, yani watu maalumu wanaoomba kwa ajili ya watu wengine, alafu watu wengine wanapeleka pale sadaka kuwatia moyo. Wale wana uwezo wa kuomba, wewe unapeleka tu, unaunga mkono kikundi hicho, alafu wanakuombea wewe. Mimi nimekuja kuambia kitu. Sisi Wakristo hatuhitaji maombi kutoka kwa mtu mwingine, tunahitaji kutengeneza mifumo iliyowekwa kwenye neno la Mungu kati yako wewe uombe na Mungu ajibu. Mfumo wa kuombeana ni kulifanya kanisa changa. Sisi hatutaki kanisa changa. Yesu Kristo alitoa maelekezo katika Mathayo 28. Akasema, na waamuru, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Alafu akasema, na waamuru ninyi muende mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, Na kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi. Yaani kwenye Ukristo ni kwamba wewe unatakiwa kujua kile mimi ninachokijua, ili ufanye kile mimi ninachokifanya, ili upate kile mimi ninachopata. Jamani, haleluya. Mfumo wa maombezi unafanya Wakristo wawe wachanga na unafanya Wakristo wasisimame kwenye wajibu wao, na unatuletea shida. Tunakuwa na kanisa lenye matatizo, kanisa la watu wanaozurura zurura kutafuta maombi na miujiza. Nimekuja nikwambie, ukitengeneza tabia ya kukaa mbele za Mungu, huhitaji kuwa na mtu, huhitaji kuhangaika popote. Utamuomba Mungu nyumbani kwako, Mungu ataleta majawabu ya maombi yako. Utamtafuta Mungu chumbani kwako, Mungu atasema na hitaji lako. Kama unaipenda sema fire. Lazima tukufundishe usimame kwenye wajibu wako. Yesu Kristo ukimfuatilia kwa makini, taongea sentensi ngumu ngumu kidogo, najua kuna wachungaji hapa. Sema kwa sababu mimi mwalimu wa Bible School tumezoea. Ya kwanza, Yesu mafundisho ya maombi aliyoyafundisha ni ya mtu na Mungu. Ya mtu na Mungu. Tena anasema ingia kwenye chumba chako cha ndani. Alafu anasema funga, umuombe baba yako aonaye. Hiyo ya kwanza. Jambo la pili, Yesu pamoja na kwamba alikuwa anawapenda wanafunzi wake, kitu cha kushangaza ukifuatilia kwa umakini, hajawahi omba pamoja nao hata siku hii. Alikuwa anaweza kwenda nao kwenye tukio. Biblia inasema akifika kwenye tukio anajitenga nao. Nafikiri mnasoma vizuri ndugu zangu. Kwa nini? Yesu alikuwa anajua maombi ni kitu cha kibinafsi. Hata ukisoma akirudi akakuta wanafunzi wake wamelala, akasema mmelala ndugu zangu, hamjaomba hata. Akawaamsha, alafu akaenda tena. Kwani nakukaa nao pale awape moto? Nisikilizeni ndugu zangu, sisi wote tumeokolewa na Yesu Kristo, tumetakaswa na damu ya Yesu Kristo, tumejazwa Roho Mtakatifu. Huyo huyo uliye naye wewe ndio niliye naye mimi, na sisi sote tumepewa jina moja tu, wala hapana jina jingine walilopewa wanadamu lipasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la nani? La Yesu Kristo. Swali la msingi, kwa nini mimi napata matokeo wewe hupati? Mwangalie jirani yako, alafu usimwambie kitu chochote. Wewe mwangalie tu usoni, alafu angalia mbele, kwa sababu anaweza kuwa ametoka kwenye maombi mahali. Ndio maana ukisoma katika Luka 11 maandiko anasema wanafunzi wa Yesu Kristo waliamua kufuatilia. Biblia inasema alipokwisha kuomba mwanafunzi wake alimfuata. Maana hawakuwa pamoja. Jamaa alikuwa anafuatilia, anaona huyu bwana mbona ana majawabu marahisi kwenye matatizo makubwa, siri ni nini? Alipomaliza maombi, Biblia inasema jamaa akamfuata akasema, mwalimu, safari hii mambo ya kufuatana fuatana sio. Akasema bwana, tufundishe na sisi kuomba. Akafanya na quotation kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Darasa likaanza. Yesu akasema, mkiwa mnaomba semeni hivi. Tuko pamoja? Sisi tunataka kukufundisha wewe kuomba ili wewe ujue namna ya kuomba inayoleta majawabu. Tusichochane usiku, oh, baba mchungaji, mtoto amechemka. Tusichoshane.
Jane. Umekuwepo kanisani muda gani? Mimi nauliza waumini wangu, umekuwepo kanisani muda gani? Miaka miwili. Miaka miwili hujui tunachokifanya mtu akiugua. Oh, baba mchungaji, mkono wako una kitu cha pekee. Kipi? Roho huyo huyo naye unaye. Jamani, haleluya. Nimekuja kukwambia ni wakati wa kuomba wewe mwenyewe. Na lazima uombe mpaka upokee majawabu. Alafu hakuna kukata tamaa. Utaliacha jambo kuliombea, umeshajibiwa. Umenipata? Hayo ni maelekezo ya Yesu Kristo. Ndugu zangu, maombi, labda niseme sentensi ifuatayo. Shetani anafanya kila liwezekanalo ili usiombe. Kila liwezekanalo ili usiombe. Na shetani anajua kama hakuna maombi kwenye maisha ya mtu, hakuna kitu chochote kitatokea kwenye maisha ya mtu. Watu wanapomuomba Mungu, Mungu hutokea. Shetani anajua kuliko mwanadamu jinsi ambavyo maombi yalivyo na faida kubwa kwetu na kwa watu wengine pia. Ndiyo maana anatufanyia wizi kwenye eneo hilo, wizi ambao kwa namna ya kawaida ukiangalia huwezi kuona madhara. Leo watu wana hali ngumu sana kuhusu maombi. Wako hata Wakristo anakula ubwabwa bila maombi. Yaani anaweza kukumbuka kubwabwa sahani imefika nusu ndio anauliza, ndugu zangu, hivi tulipoanza tuliomba ama vipi? Hiyo ni hali ngumu sana. Shetani akifanikiwa kuyadhoofisha maisha yetu ya maombi, atakuwa amefanikiwa kuyaiba maisha yetu katika Mungu. Nitarudia sentensi hii. Shetani akifanikiwa kuyadhoofisha maisha yetu ya maombi kama vile hali inavyoendelea, atafanikiwa kuyaiba maisha yetu katika Mungu. Tuko pamoja ndugu zangu? Hali yako ya maombi ya binafsi ikoje? Mzee Mwanyabeki anakumbuka miaka ya zamani kanisani kulikuwaga na mkesha wa mtu binafsi. Yaani mtu binafsi yuko makesha mbele za Bwana. Ukienda kanisani unamkuta mtu binafsi. Leo hii sina daraja ya kuuliza, maana unajua jawabu litakuwa nini. Zamani kanisani, huwezi kupita kanisani zamani ukakuta kanisa halina mtu hata mmoja. Huwezi. Zamani, naongelea zamani. Mshike mkono jirani yako, mwambie jamaa, naongelea zamani. Leo hii sio ajabu kwenda kwenye kanisa la Kipentekoste na ukakosa mtu hata mmoja wa kuuliza mchana. Sio ajabu. Utaka kujua ibada itaanza saa ngapi, inabidi uulize mtu jirani na kanisa. Yaani mlokole pale hawapatikani. Muulize jirani yako, kwani mnaendaga wapi? Anasema wanaendaga wapi? Kutafuta maisha, shughuli za dunia.
Sisi mfumo wetu wa kutafuta maisha sio kama dunia. Mimi nataka niwaambie, sisi tafuteni kwanza. Si mnajua maandiko haya? Nini? Ufalme wa Mungu. Na hayo yote ambayo mle nini, mnywe nini, mvae nini. Sisi tuna namna yetu ya kuyatafuta hayo, ni kukaa mbele za Bwana wakati wa Bwana. Sisi tuna namna yetu ya kwenda na hayo, na hatuwezi kufa njaa. Lakini leo watu kanisani hawapo, wanahangaika na maisha, na maisha yenyewe hawapo. Nimekuja kukupa ushauri, turudi kanisani. Nasema turudi kanisani. Nasema turudi kanisani. Tukirudi kanisani tunarudi kwa maombi, tunarudi kwa mifungo, tunarudi mbele za Bwana, tunatumia muda mwingi mbele za Bwana. Nataka nikuhakikishie, utaona mambo yanaenda tu yenyewe, utaona baraka zinaenda tu zenyewe, utaona ushindi unapatikana tu wenyewe, utaona miujiza inapatikana tu yenyewe. Mbele za Bwana kuna majawabu. Jamani, haleluya! Huo wizi shetani anaotufanyia huwa hauna maumivu, ni wivu wa kimya kimya. Yaani unaona tu usiku huna hamu ya kuomba, unaona umechoka, unasema nitaamka usiku niombe. Wewe wa kuamka usiku. Hebu muulize jirani yako, umeamka mara ngapi? Unajifanya na kuweka alarm wewe bwana wewe. Pengine alarm inalia wakati huo huo unasikia kero, unaitafutia mkono, unaizima. Mwambie jirani yako, Mungu atusaidie sana. Tulipofika sio pazuri. Watu kanisani walipishana kwa maombi. Kuta mtu na dumu lake la maji kona pale. Nakutana watu wametulia pale, wanaomba. Nakumbuka miaka ya zamani, mama mmoja tunamuuliza, wewe uko hapa unaomba kwa nini? Anasema naomba kwa ajili ya kanisa. Anasema oh, kanisa lina shida gani? Anasema naombea mabinti waliofika muda wa kuolewa waolewe. Nataka mabinti walioolewa hawajapata watoto wapate watoto. Leo hii leo kanisani mtu akipata shida Wakristo wanamcheka. Leo uongo kweli? Ule moyo wa kubebeana mizigo kanisani leo haupo. Lakini tukirudi mbele za Bwana kwa maombi, Bwana atatufundisha umuhimu wa kusimama kwa ajili ya Wakristo wenzetu. Jamani, haleluya. Mambo machache tumesoma Daniel, si ndio ndugu zangu? Tumeitaja Daniel 6 mstari wa 10 kwa kumalizia. Tusome Daniel 6:10. Daniel sura ile ya 6 na mstari wa 10. Nataka niongee mambo machache. Biblia inasema maneno haya: hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake Kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Mtu yoyote ambaye ametingwa sana kwamba hawezi kuomba, hana muda wa kumwomba Mungu, huyo mtu atakuwa akatingwa sana. Haijalishi wewe ni nani, huwezi kuwa na mambo mengi ya kukuzuia kuomba. Utagundua kutoka kwenye mstari tuliousoma kwamba Daniel pamoja na nafasi alizokuwa nazo, Daniel alikuwa mwombaji mzuri sana, na aliomba mara tatu kwa siku. Na Biblia inasema alikuwa anaomba kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Maana yake maombi kwa Daniel ilikuwa ni tabia yake. Daniel aliomba mara kwa mara. Hata sahihi ilipowekwa ya kuzuia hayo, yeye hakuijali. Kwa nini? Alikuwa anajua siri ya mtu anayeomba. Muombaji mmoja kwa Mungu ana thamani kubwa kuliko wahubiri 10,000. Daniel hakuwa anasali tu kwa sababu alikuwa kwenye shida, la hasha. Ilikuwa desturi yake. Leo sisi tukiwa na shida nyingi ndiyo tunakumbuka kufunga, lakini ilipaswa kuwa desturi. Zilikuwako kanuni ambazo Daniel alizifuata. Jamani, haleluya. Ambazo Daniel alizifuata. Alikuwa na muda wa kuomba usio wa kawaida na usiobadilika. Nataka nikupe kanuni hizo chache nimalizie. Moja, kanuni hizo Daniel alizokuwa nazo. Ya kwanza, maombi ni muhimu sana kwa Mkristo. Tunajua kuna mambo mengi sana muhimu katika maisha haya. Labda elimu bora ni muhimu, labda pesa ni muhimu, ndoa nzuri ni muhimu, ila nataka nikwambie maisha mazuri ya maombi ni muhimu zaidi. Maisha mazuri ya maombi ni muhimu zaidi. Acha hii sentensi iingie rohoni mwako. Kwa mapato yako yote pata maombi. Mshike mkono jirani yako, mwambie kwa mapato yako yote. Mwambie, unaogopa jirani huyo? Ama amekasirika jirani? Mwambie jirani au analala. Yesu Kristo anaelezea kuhusu usingizi na maandiko yanaeleza kuhusu usingizi. Usingizi ukiuendekeza kuna mambo mawili yatakupata. Kwanza utapata umaskini wa kutosha. Wanaopenda kulala lala kidogo tu saa mbili tumerudi. Bwana, dunia hii. Lakini pia Yesu alifundisha watu walipopanda vitu kondeni wakaenda zao kulala. Mnasoma ile story Mathayo 13. Akaja, meona bwana yule bwana akapanda magugu katikati ya nini? Kwa sababu watu walikuwa wameenda wapi? Mwambie jirani yako, acha kupenda usingizi. Tuamke tuombe kwa jina la Bwana. Nataka nikwambie tunashukuru Mungu kwa idara ya maombi imekuja vizuri. Lazima turudi mahali pake, tupate muda wa kukaa mbele za Bwana, ili watoto wetu waponywe, ili ndoa zetu ziponywe, ili biashara zetu ziponywe, ili afya zetu ziponywe, ili uchumi wetu uponywe, ili ibada zetu ziponywe, ili maono yetu yaponywe. Lazima Ndio walipolala, yule bwana alikuja kupanda kitu. Asubuhi walipokuja wakasema, tulipanda ngano njema hapa, haya magugu yametoka wapi? Akawa bwana mwenye shamba anajua, anasema yule adui. Tulivyoenda zetu kulala alikuja. Wakamwambia, tung'oe bwana we. Akawaambia, nyinyi hayang'oleki haya, nyinyi hamwezi kuyang'oa, lazima waje wavunaji kutoka mbinguni. Ndio ujue alipanda kitu kigumu. Tukilala usingizi, shetani anatupandia vitu vigumu. Hata ukiamka asubuhi, namna ya kupambana nacho ni vigumu kwa sababu ya usingizi. Na akamwambia, mking'oa mtang'oa magugu pamoja na subirini siku ya mwisho. Yesu anakataa roho ya usingizi. Sema naikataa roho ya usingizi. Sema nakataa roho ya usingizi. Kanuni ya kwanza, maombi ni muhimu sana. Kanuni ya pili, maombi ni chanzo cha nguvu zetu na ulinzi wetu. Maombi ni chanzo cha nguvu zetu na ulinzi wetu. Lazima utambue kwamba ni maombi ambayo huachilia nguvu za Mungu. Kanuni ya tatu, ili maombi yawe na nguvu, lazima yawe ya kitabia. Ukiomba, mtasoma Luka sura 3 mstari wa 21, Yesu Kristo alipokuwa akiomba mbingu zilifunguka. Maombi hufungua vitu. Luka 3:21, hiyo sitasoma, nataka tu kukupa sentensi hiyo na nimalizie nyakati nne muhimu za kuomba. Nikupe na maandiko nimalize. Nyakati nne muhimu za kuomba. Unapaswa kuomba nyakati nne muhimu. Kuna nyakati nne muhimu za kuomba. Nyakati zenyewe: asubuhi na mapema. Yesu Kristo aliomba asubuhi na mapema kabla hajakutana na wanafunzi wake. Alikuwa tayari ameshapata muda wa kukaa mbele za Mungu. Hapo anawaambia twenzetuni kwenye sinagogi tukafanye mambo. Asubuhi na mapema. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Maombi ya alfajiri na mapema, wangapi mnayafanya? Mikono juu. Kwa kweli tumpigie Bwana makofi ya shangwe. Mpo. Haya maombi unaanza siku vizuri na Mungu. Unakabidhi shughuli zako zote mikononi mwa Mungu. Alfajiri na mapema. Mbili, aina ya pili, maombi ya mchana. Mchana. Haya maombi ya mchana yanaashiria ni maombi katikati ya shughuli nyingi mbalimbali ambazo mchana wewe watu wana shughuli nyingi, wewe unapata muda mbele za Bwana. Marko sura ya 6 mstari wa 46. Mchana, lunch service. Wako watu hapa mjini wamezianzisha anzisha. Watu wakati wengine wanaenda kuhangaika kula huko pilau, watu wanaenda mbele za Bwana mchana. Aina hiyo nyakati ya pili ya maombi mchana. Aina ya tatu, Maombi nyakati za jioni. Luka 6 mstari wa 12. Kisoma utaona Yesu Kristo aliwaaga wanafunzi wake jioni, akaenda kumwomba Mungu. Na hii hata zamani ilikuwepo kwa watumishi wa Mungu. Nitawakumbusha watumishi wa Mungu wale wa zamani wale. Mtu mmoja beki hapo, wewe ndio mkongwe ndugu yangu. Wewe unakumbuka kwamba ilikuwa hata vijana wa siku hizi hawajui hiyo, wahubiri wa siku hizi vijana. Ilikuwa kabla hatujaenda kuhubiri neno la Mungu madhabahuni, tunapata muda wa kumuomba Mungu. Alafu ndio tunaenda madhabahuni kupanda. Tukimaliza kuhubiri, hatumsalimii mtu yoyote. Tunashuka kwenda ofisini kumuomba tena Mungu. Wangapi wamewahi kuiona hiyo? Wale wa zamani, hawa. Siku hizi mmewahi kuiona? Yaani mtu akimaliza anaweza kusalimia watu. Za asubuhi. Oh, za siku. Jambo lolote linaloanza na maombi lazima limalizike na maombi. Tunajiuliza hivi, kwa nini makanisa hayakui? Miiko tumeiacha. Hivi kwa nini mimi sina power? Miiko. 4. Muda wa 4. Mwambie jirani yako tumefika muda wa 4. Muda wa 4. Muda wa 4 wa kuomba. Kwa turudie kwanza tuone kama tunaenda sawa. Muda wa kwanza wa kuomba ni saa ngapi? Naam? Asubuhi na mapema. Unajua Ukristo wetu wa zamani ilikuwa ukisema kitu unaulizwa, una andiko la kusimamia? Na mimi nataka nikuulize, una andiko la kusimamia hiyo sentensi yako? Ni andiko gani hilo? Naam? 1:35. Asante. Aya, muda wa pili na muda wa mchana, una andiko la kusimamia lipi hilo? Marko 6:46. Muda wa tatu, muda wa jioni, una andiko la kusimamia lipi hilo? Luka 6:12. Muda wa mwisho wa 4 ni muda muhimu wa 4 wa kuomba Mungu wakati wote. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, wakati wote. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Kwa hiyo tuna nyakati 4 za kumwomba Mungu wakati wote. Umepata majawabu? Haujapata majawabu? Unaomba. Mambo yamebadilika, mambo hayajabadilika, unaomba. Jamani, haleluya. Imetupasa kumuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Kukata tamaa sio sehemu ya Mkristo. Omba, omba, omba na uombe vizuri. Mungu anatufundisha, mkiomba watu mnaomba vibaya. Kuna kuomba vibaya. Mungu anatukataza tusiombe vibaya, tuombe vizuri, tutapata majawabu, tutapata ushindi. Ni wakati wako kutengeneza mfumo wako wa maombi yako ya kibinafsi. Unaweza kufunga na kuomba kwa ajili ya kanisa lako wewe peke yako. Unaweza kufunga na kuomba kwa ajili ya mchungaji wako wewe peke yako.
Unaweza kufunga na kuomba kwa ajili ya mume wako wewe tu bila kulalamika, ukafanya maombi hayo na ukapata majawabu wewe. Maombi hayahitaji watu wengi, yanamtaka mtu mmoja aliyeamua na anamwamini Mungu juu ya hayo anayoyaomba. Natamani mtu huyo leo uwe ni wewe. Natamani mtu huyo leo uwe ni wewe. Mwamini Mungu, omba. Watu wengine waombi, wewe simama kwenye zamu yako. Namkumbuka mwanamke katika Biblia anaitwa Ana binti Fanuel wa kabila ya Asheri. Alikaa nyumbani mwa Bwana. Alitoa taarifa Yesu atazaliwa wapi. Alipokaa mbele za Bwana. Tukikaa mbele za Bwana tutapata taarifa mbalimbali kuhusu watu na tutatoa msaada wa kimungu kwenye maisha yao. Amen. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki.